Cannot intimidate us. Tufuateni mtuue. And I want to give notice kwa Wanga. From now on, Wanga, we have to limit you. Usiwai kanyaga Siaya County. That is number one. Wanga na marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Home, usiwai kanyaga Western Region. Kisumu pia, your moves are limited. We will revenge for the death of our people who were killed in Yemen. We will revenge for the slaughter of our people yenye ilifanyika na mkubwa wa terrorist Wanga Opondo Kaluma. Itakuwaje Mkikuyu akisema Kenyans, mumeona kenye imefanyika. Finally, Linda Mwananchi iliingia Homa Bay, ile hali Homa Bay tulikuwa tumepangiwa na serikali na terrorist Wanga. Itakuwaje Linda Mwananchi ikienda Nyanza region kuna ma-attack kuliko any other places? I want to ask the government of Kenya, na huyu jamaa anaitwa PS Ray Omolo, stop misusing Luo child. Itakuwaje last week mtoto Mjaluo anapewa panga, enda uue Jaluo mwenzako, lakini kuna cadet wana graduate pale Eldoret, mtoto wa Rift Valley anapewa kazi. Ni nini tunang'ang'ania kama Wajaluo? Ai, situmie tu akili mara moja. Kumbe Homa Bay kuanzia leo sio Homa Bay, huko ni Yemen. County government ya Yemen imechukua pesa yote ya mwananchi ikakula, alafu inadanganya mtoto Mjaluo ati uko marginalized. Utakuwa marginalized kivipi? Kwani Mkisii ashaikuwa president? Can you compare the economical growth ya Kisii town na Yemen County? Ukiteremuka Afghanistan pale Yemen hapo Rodikopan pale ndio Afghanistan yenyu, mnaharibu mali yenyu. Ile Tausi Hotel mlibomoa, nani walikuwa wameandikwa hapo? Ni masista zenyu na mamama zenyu na mabradha zenyu na mababa zenyu. Pale Tourist Hotel ni nani walikuwa wanafanya kazi hapo? Tumieni akili for once. Ni nani mnapigania? Mnapigania ati tutam tutam ya makende ya mama yako, lakini wakati huo William Ruto anapea watoto wake kazi, wanaandikwa kwa mapolisi, makadeti wana graduate. 90% of the people graduating in Rift Valley are Kalenjin, and that in Luoland mnatudivide, unaua Mjaluo mwenzako. The person you are killing at that time, at one moment anaweza oa sister yako ama wewe sister yake. Those people walikuwa zombie. Hapo Yemen nimegundua iko na zombie wengi kuliko mtu yeyote. And I'm asking my fellow Luos, ukiongea wanakuambia Orengo hakuna maendeleo. Orengo aliinua Siaya Level 5 Hospital akaongeza beds za wagonjwa from 300 to 500. Si mlikuwa mnaenda kula, mkigonjeka mnaenda Kisumu. Saa hii hospitali imekuwa upgraded in Siaya. Jaramogi Oginga Oginga Stadium in Siaya imetengenezwa, kwani hata Murkomen alisema viti zenye zilikuwa Kasarani ni yeye alipatia Orengo. Orengo amekuwa mpaka mahali ya kutengeneza mchele, kitu hamjai kuwa nayo. Alafu mnasema Orengo hakuna kenye mmefanya. Kumbe itakuwaje workers wa Homa Bay County, Yemen County wako richer than the president of Tanzania? This Sablenya giver Wanga is being given 3 million per week na President Ruto just to divide a Luo child. Mpende msipende, Homa Bay tuliingia. You cannot intimidate us. Tufuateni mtuue. And I want to give notice kwa Wanga. From now on, Wanga, we have to limit you. Usiwai kanyaga Siaya County. That is number one. Wanga na marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Home, Usiwai kanyaga Western Region. Kisumu pia, your moves are limited. We will revenge for the death of our people who were killed in Yemen. We will revenge for the slaughter of our people yenye ilifanyika na mkubwa wa terrorist Wanga Opondo Kaluma. Itakuwaje Mkikuyu akisema mtu akipigia Ruto kura atolewe mpaka chini ya kitanda, ili hali Opondo Kaluma anafanya press akielezea nyanyake, akielezea sablenya ya bibi yake, what happened. Opondo Kaluma, we are giving you 24 hours to be arrested or else we will do a public arrest. How special is Luo Nyanza? Yenye rally yoyote ya Linda Mwananchi ikienda Luo Nyanza, threats are more than never before. What is wrong with us? We are killing each others to justify the ego of the devil who killed people in Kiambaa. Kwani Wajaluo peke yake ndio wanapiga siasa? Ati sisi hatuna shida na Sifuna, tuko na shida na Orengo na Babu. Ni nini Orengo na Babu alikufanyia? Wakati huyu jamaa sahi ako nini? CS wa nini? Wa stima Wandayi aliposhikwa wakati aliua, nani alimtoa? Orengo. Wakati Raila Amolo Odinga kesi zake zote alikuwa nazo kotini, Orengo ndiye alikuwa anaenda. We want to give the government. Mimi I was shot by police yesterday. So I can assure Kenya this thing is being coordinated by the goons and the police. It is wrong, Ray Omollo. Stop using Luo child. It's totally unacceptable. Hao watoto badala ya kuwaweka, waweke kwa polisi, waweke kwa sekta ya polisi. Wacha kutumia mtoto Mjaluo kuua Mjaluo mwenzake. It's totally wrong. Alafu unakuja hapa kutupatia press conference. You know I was surprised. For the first time Ray Omollo anasema ati we will ensure you security. Tunapigwa na tear gas na tunauawa mchana. We will revenge for the death of our people. I will revenge. Saa hii Opondo Kaluma asiposhikwa, tunaomba Wakenya, ukijua nyumba yake mahali anaishi, tupe coordinates. Kama polisi wako kumprotect, we will protect ourselves. But Opondo Kaluma must be arrested. We cannot live with anarchy. Ingekuwa Opondo Kaluma anatoka hapa Kiambu na aweke hizo hata RSS, si saa hii angekuwa ndani. We were attacked. Me personally, I was attacked first in Dorodi. Ilibidi tuitishe polisi kutoka kaunti ingine waharibu hata sheria za nini za mapolisi wakuje watu protect, because Ray Omollo alipea polisi wa Homa Bay, hata sio Homa Bay, Yemen na Afghanistan, wakawapea bunduki. What Wanga is afraid for is for the people to expose his incompetent. Hakuna barabara Homa Bay, na nataka watu wa media, hawa watu wa Yemen wamedharau sana watu wa Ugenya, wakisema Orengo hafanyi kazi. I want you to go to Ugenya and compare the level of roads, the level of hospitals that are in Siaya. Some of our people were attacked wakapelekwa Homa Bay Hospital. Kumbe hata madaktari hawakuangi Homa Bay Hospital, hawakuangi. And yet Opondo Kaluma anakuja hospitali to attack our people and the government is quiet. Ati they are in government. They are in government na hapa Eldoret people are graduating as cadets. The level of poverty in Nyanza region is too high. Mtoto mdogo hata ukiangalia a group of 3,000 people, can't we ask ourselves as a country, a area where you can find 3,000 youth at a go, wenye wamekunywa bangi uwape panga, young people. Kuna red flag. Why we sugarcoating these things? We have a problem. Na mtu mmoja ako na meno moja kubwa alio ati wanasema ati sasa Wanga ndio amefanya kazi ya maana. Killing your fellow man is actually a crime. Why should you celebrate when Sangwenya Giver committing a crime? At one point, huyu Mjaluo.
Unapiga hapa, unaweza pata anaweza oa sister yako na uoe sister yake. We are all Luos. Mnatuambia Wajaluo msioe wa Kikuyu, mnatuambia Wajaluo msioe sijui wa Kisii ni wachawi, mnatuambia Wajaluo msioe Waluhya wanakula sana. Tuoe Wajaluo wenzetu. Nitaoaje mtu ananizalia goon? A community where you can find 3,000 goon, there is a red flag. We are living in a country, if you marry a Luo, anakuzalia goon. Tunataka watu wenye tunaweza inua maisha ya Mkenya iinuke juu. It's totally unacceptable. And I'm telling you, Ruto, stop using Luo community. Na Wanga, you are limited. Wanga is not allowed to step his stingy feet and Sablenya within the environment of Siaya County. Wanga is not allowed to go in Western region. And in Nairobi, Wanga is not allowed to do any event. If Kenya Police is ready, I will nitaharibu hiyo event. Kwanza hata natafuta mtu anaweza niuzia tear gas. We have to deal with this terrorist. That woman is a terrorist. Ndio maana hata Mungu amemnyima mtoto, ananunua watoto kama sambusa. Ana mtoto, watoto wote wenye wako naye amenunua. Ndio maana hata Mungu si mjinga akunyime mwanamke shetani. How do you give a someone child a panga to go kill a fellow man? How? It's totally wrong. And someone is giving up a press conference at the OC, sijui OCPD regional commander wa nini wa Homa Bay should be fired. Why? Because Ray Omolo is using police kama tissue paper. Ray Omolo, we are going to expose you. Ray Omolo alikuwa anafanya hapa Lake Basin, akaiba pesa wakakampenia nayo Ruto Nyanza region. We are going to expose this man. Tangu lini Ray Omolo aanze kusupport Raila? So when Raila died, wakishaua Raila na jamaa mwingine sijui anaitwa Oketch Salah, now they want to come and now want to colonize us. Tafadhali, we are asking Kenyan, kama wewe ni wa South Nyanza, kenye niliona huko Yemen, huko hata si Nyanza region, huko ni Yemen. Watu wa Yemen wenye wanaishi Ugenya, mtahama. Hatuwezi kaa na I'm advising my fellow Luos from Ugenya, do not marry from Yemen na Afghanistan, South Nyanza. Hizo marriages hatutaki because hao wasichana wanazaa magoons. An environment that unaweza pata goons 3,000 at once. Nikienda hapa Central natafuta goons, naweza pata goons 3,000 na ni kama zombie, tunachapa risasi anaanguka, wengine wanakuja, hawaendi. Unachapa risasi juu wakimbie, wanakuja. These children are devil. Sijui ni nini wamepewa. It's totally wrong, na tunapigana Wajaluo kwa Wajaluo hapa Central Region. Hata Ndindi Nyoro ameanza chama yake, nobody is asking a question. Auze maono yake aende. Gachagua ako na chama yake, Uhuru Kenyatta ako na chama yake. We have that freedom. Raila Amolo Odinga fought for the freedom of Kenya. Raila sahi akifufuka aone Sablenya Giver vile anadili na Wajaluo, na huyu ni mwanamke mwenye at one point, hata huyu ni bwana yake watatu, anaweza ende olewe China na ataishi China na bwana yake. Sisi kama Wajaluo tutabaki hapa kwetu. So we are asking the government of goons, the government of Ruto, before mtuambie shiny things, enda Yemen uone vile iko. Na watu wa media kujeni Siaya, hebu fanyeni analysis between Siaya County and Yemen, gani is more developed? Orengo Jim ndiye amefanya upgrading ya stadium. Saa hii in Siaya we have a stadium, one of the best stadiums. We have hospitals. Saa hii wagonjwa wetu hawakuji Kisumu, wanaweza pelekwa Siaya na watibiwe. Huko Yemen hata madaktari kumbe hawafanyangi kazi, hawajalipwa mshahara. Alafu Sablenya Giver anakuja kutulimit. We are telling you, nasikia unanitafuta. Wanga, I'm giving you notice.
Either unitafute ama usinitafute. Nairobi, you are not allowed to do any event. As the ambassador of Linda Mwananchi, I want to put you on notice. You do not have any right or any moral authority. Ama ile kanisa unaendanga Kibera, tutavamia hiyo kanisa na tutaichoma. Mahali Wanga ameenda, I promise you, kama Opondo Kaluma hatashikwa, when injustice become the law, the resistance will become a movement. Tutachoma hiyo kanisa. When Kaluma ameenda kanisa yoyote Nairobi, tutachoma hiyo kanisa. Event yoyote yenye Opondo Kaluma atakuwa nayo, hata kama ni hoteli, tutaichoma. Kama mnataka kutupiga risasi, kujeni. Itakuwaje mna divide Luo region? Alafu na Wanga, jaribu kama wewe ni marehemu plus huyu marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Home Oburu Odinga, kuja Western, fanya kampeni yako, tutakutana kwa ground. Saa hii sasa, kama mumeamua mnatumia bunduki, polisi ananishoot, polisi, ofisa wa polisi ananishoot mimi kama Mkenya, polisi ananishoot sababu amepewa sablenya.